Mkuu wa Mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato TRA mkoa wa Manyara amezindua kampeni ya Tuwajibike yenye lengo la kuhamasisha utoaji wa risiti za kielektroniki EFD kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Manyara pamoja na watumishi wote, ambapo akisema agizo hilo ni la serikali, huku watakaokaidi kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwemo faini pamoja na vifungo.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa leo hii kuwapa taarifa muhimu ili ujumbe ninaokusudia kuwapa uweze kuwafikia wananchi wa mkoa wa Manyara na maeneo ya jirani. Ndugu wana Manyara, mashine za kielektroniki ni mashine zilizotengenezwa kwa ajili ya kutumika katika biashara kwa ajili ya usimamizi ili kuleta ufanisi katika maeneo ya uchambuzi wa mauzo katika mfumo wa usimamizi wa risiti EFDMS ambao unafuata masharti yaliyoelezwa na sheria. Kila mauzo yanapofanyika, mfanyabiashara atawajibika kutoa risiti halali inayoakisi thamani halisi ya bidhaa au huduma aliyouza. Asipotoa risiti ya kielektroniki EFD atafanya kosa na ikithibitika atalipa faini isiyopungua shilingi milioni 3 na isiyozidi shilingi milioni 4,500,000 au kifungo kisichozidi miaka 3 au vyote viwili kwa pamoja. Kila mwananchi anaponunua bidhaa au huduma anapaswa kudai risiti halali inayoakisi thamani halisi ya bidhaa au huduma aliyonunua. Asipotoa risiti ya kielektroniki EFD atakuwa amefanya kosa na ikithibitika atalipa faini isiyopungua shilingi 30,000 au isiyozidi shilingi milioni 1,500,000. Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Manyara itapita katika taasisi zote za serikali kutoa elimu ya umuhimu wa kudai risiti kila manunuzi yatakapokuwa yanafanyika na kubandika stika za kuhamasisha watumishi wote wa serikali kudai risiti kila wanapofanya manunuzi. Natoa rai kwa watumishi wote wa serikali mkoani Manyara kudai risiti kwa kila manunuzi yanayofanywa, kwani kwa kutimiza wajibu huu wataiwezesha serikali kupata mapato yake halali na kuiwezesha serikali kutoa huduma kwa jamii ikiwemo kufanikisha miradi ya kimkakati na kuiwezesha serikali kulipa mishahara na marupurupu mbalimbali. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Manyara itaweka mabango ya kuhamasisha wateja kudai risiti kwa bidhaa na huduma wanazopata katika maeneo ya mahoteli, sehemu za kulala wageni, kumbi za starehe ili kuhamasisha wateja kudai risiti za kielektroniki EFD kila wanapofanya manunuzi. Maeneo mengine ya biashara, stika za kuhamasisha kudai risiti za kielektroniki zitabandikwa. Kampeni hii ya Tuwajibike itaanza rasmi leo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu 2023.
Naitwa Serapio Rwanda, ni afisa huduma na elimu kwa mlipa kodi mkoa wa Manyara. Kampeni hii maafisa wetu watakuwa wanatembea katika maeneo ya biashara kuweza kuangalia wauzaji wanatimiza wajibu wao wa kutoa risiti, lakini wanunuzi wanatimiza wajibu wao wa kudai risiti. Lakini tutapita katika taasisi za serikali zote zilizopo mkoani Manyara kwa ajili ya kutoa elimu ya juu ya umuhimu wa kudai risiti. Lakini pia tutabandika stika za wauzaji, wafanyabiashara kuweza kutoa risiti kila wanapofanya mauzo, lakini wanunuzi waweze kudai risiti kila wanapofanya manunuzi.